Kwanza ni mechi ngumu ambayo tutakwenda kuishuhudia siku ya Jumamosi katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kutokana na mwenendo wa timu zote mbili na records pia ambazo timu wenyeji amekuwa nazo hasa wanapocheza katika uwanja wa nyumbani. Coastal Union tangu amekuja katika ardhi ya Arusha, nadhani mechi ambayo amepoteza alama ilikuwa ni mechi dhidi ya Young Africans. Alipoteza goli 1-0, lakini michezo yote iliyosalia alipata ushindi wa alama 3, lakini pia mechi chache akapata sare. Na kwa wao imekuwa advantage kubwa sana kwa maana ya kutumia vizuri katika uwanja wa nyumbani. Na kwenda kucheza na Simba ambayo mechi iliyopita wametoka kupoteza alama 2. Wapo kwenye race za ubingwa. Unapokuwa kwenye mbio za ubingwa maana yake unatakiwa kukusanya alama zote muhimu. Sasa wao wakaangusha alama, maana yake wanakwenda kwenye mechi wakifahamu ya kwamba mechi iliyopita tumetoka kuangusha alama. Kwa hiyo lazima tuongeze energy kubwa zaidi katika mchezo huu ambao wanakwenda kufanyaje kucheza. Mabora ya vikosi vyote viwili, no doubt Simba yuko na kikosi bora zaidi ya Coastal Union, lakini ubora hauditamani kile ambacho kinakwenda kutokea katika dakika 90 hapa. Mechi iliyopita pale KMC, Simba aliscore goli 2, lakini baadaye Coastal Union wakatoka nyuma na wakaweza kuscore goli 2 na kufanya mwisho wa siku mchezo kumalizika kwa sare ya kufungana goli 2-2. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekaa kimtego fulani hivi, yani ina tahadhari kubwa kwa timu zote mbili. Ukirejea mechi ya mzunguko wa kwanza kwa kile ambacho kimetokea, ni dhahiri shahiri kwamba tutaenda kushuhudia moja ya mechi ngumu sana ambayo tutaiona hapa na wapenzi wa Arusha, mashabiki wa soka, lakini pia wafuatiliaji wa NBC.
Kwa namna ambavyo umezungumza hapo, tukiutazama namna ambavyo mchezo wa awali kabisa ulikuwa kwa maana ya raundi ya kwanza, timu kama Coastal Union iliweza kutokea nyuma mbele ya Simba na wakatoa sare. Wanakutana wakati ambapo Coastal Union wako katika uwanja huu ambao wana historia nao ni kubwa sana. Tukitoa hizi historia, lakini tukitazama namna ambavyo aina ya uchezaji kwa sasa hivi Simba waliokuwa nao na Coastal Union, ni kama namna gani hivi unawapenda sana Simba?
Yes, inaweza ikawa hivyo ambavyo unazungumza, lakini kila mechi ina mahitaji yake. Mechi hii nadhani kwa Coastal ni must win game. Kwa Simba pia ni must win game kutokana na position ya kila timu iliyopo. Simba nafasi aliyopo nafasi ya pili. Wa juu yake na amemzidi alama 4. Kwa maana yake akipata matokeo anapunguza gap. Lakini pia Coastal ukiangalia alama alizokuwepo nazo hazimpi yeye kurelax kutokana na namna ambavyo pia washindani wa chini ama kwa namna ambavyo msimamo ulivyo umekuwa na tofauti ya alama ndogo sana, 1 2 1 2 3 hivyo. Sasa ukiangalia pia Coastal anahitaji kupata matokeo ya ushindi kwa sababu gani? Ameenda mechi 2 mfululizo pasina kupata matokeo ya ushindi. Mechi na Azam hapa alitoka sare. Tena ni mechi ambayo ukiangalia katika vipindi vyote viwili nadhani Coastal alidominate zaidi mchezo kuliko Azam. Lakini pia vivyo hivyo kwenye mechi na Namungo ukiangalia pale Lindi alicheza vizuri, lakini mwisho siku matokeo kuyapata. Kuna vitu ambavyo vipo ndani ya Coastal Union na hii ndio imekuwa silaha kubwa ya mwalimu, namzungumzia Juma Mwambusi. Sasa katika eneo lake la kiungo pale kuna wachezaji ambao wamekuwa ni nguzo kubwa sana. Ukimwangalia mtu kama Lucas Kikoti, lakini pia Semfuko ameongezeka sasa hivi, Bakari Msimu miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora sana, achilia mbali bwana mdogo Sabri Kondo ambaye amekuja kuongeza kitu ndani ya timu. Unaona kabisa kuna improvement kubwa sana ambayo imeongezeka ndani ya timu. Lakini pia vivyo hivyo kwenye eneo la backline yao, wakati wanaanza ligi ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ina concede goal nyingi sana, lakini kadiri muda unazidi kusogea unaona wanazidi kuimarika taratibu taratibu. Pale nyuma kwenye ukuta wao ukiangalia unaona kabisa kuna kitu ambacho kimeongezeka kuanzia kwa goalkeeper Chuma Ramadhani, lakini pia mabeki pale kuna beki mmoja alitoka kaenda Dodoma Jiji, watu kaamini labda kutakuwa kuna pengo kubwa, lakini aliyopo alichukua nafasi, unaona kuna kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa hiyo changamoto kubwa ya Coastal Union nadhani ipo kwenye eneo la striking. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo binafsi yangu naiona. Wanaweza kutengeneza nafasi, lakini namna gani wanatumia zile nafasi imekuwa ni changamoto. Ukimwangalia mtu kama Mabadi nadhani ndio top scorer wa timu, lakini amekuwa hana mwendelezo kwa maana ile rhythm ya kuscore match to match. Kwake yeye anahitaji kuboresha kiwango chake ili kuisaidia zaidi timu yake. Nadhani hata kama atakuwa niko sawa, kama sio goli 4 basi goli 5. Kwa mshambuliaji ambaye anategemea ndani ya timu, sio goli za kujivunia kwamba nitoke mbele mimi nimefunga magoli haya. Kwa maana yake changamoto kubwa ambayo anakutana nayo ni changamoto ya ushambuliaji, na nafasi wanazitengeneza nyingi, namna gani wanazitumia zile nafasi imekuwa changamoto. Ameongezeka Bakari Msimu ambaye ni winga, mara nyingi analazimika kutokea pembeni kuingia katikati, wakati huo Wakati huo kuna Sabri Kondo pia ambaye ameingia kwenye timu, nadhani ndo mechi zake za kwanza ama ndo hana experience na ligi. Kwa hiyo mwalimu pia anakuwa anampatia nafasi kidogo kidogo apate nafasi ya kucheza. Kadiri anavyozidi kuzoea maana yake anazidi kupata experience zaidi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho mwalimu wa Coastal Juma Mwambusi anapaswa kuboresha nadhani katika eneo la ushambuliaji. Anatengeneza nafasi, amekuwa azitumia vizuri. Na ukiangalia magoli mengi ambayo Coastal amefunga ni set piece. Kama sio penati basi ni mipira ya kutengwa. Na uwiano wake wa kufunga magoli kwenye mechi unakuta 1, 2. Yaani huwezi kuiona Coastal katika game za hivi karibuni amescore goli 3 au goli ngapi. Vinginevyo asifunge. Ndio maana ukiangalia game nyingi ambazo amepata Coastal sare, ukiangalia tangu raundi ya pili imeanza, alienda kucheza na Pamba akapoteza goli 2. Alicheza na Mashujaa akatoka sare. Alicheza na Azam akatoka sare. Akaenda kucheza na Namungo akatoka sare. Kwa hiyo ukiangalia katika game 5, game 4 zilizopita hajapata matokeo ya ushindi. Kwa nini? Maana yake pia nimezungumza changamoto ya kufanyaje, ya kutofanyaje, kufunga, lakini wanazuia vizuri kama ambavyo nimezungumza awali. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo mwalimu anapaswa kufanyaje kuliongeza. Sasa anakwenda kukutana na timu ambayo pia ukiangalia goli nyingi msimu ni mipira ya kutenga. Unapozungumzia mtu kama Jean Charles wa mchango wa magoli 17 kama ndio niko sawa, magoli kadhaa penalti, lakini pia fouls ambazo amekuwa anazipiga zimekuwa zinasaidia timu. Kwa hiyo maana yake hapa sasa ni timu ambazo zinakwenda kukutana ambazo kwanza ukiona timu inafunga magoli ya asilimia kubwa ya foul au penalti, maana yake ni timu ambayo inashambulia zaidi katika lango la pinzani. Kwa hiyo maana yake mabeki wanapaswa kwa nini? Wanapaswa kwa makini. Ukirejea kwenye mechi iliyopita ya Coastal na Simba katika uwanja wa KMC pale Complex, Simba alikuwa comfortable kwamba okay, tuko tuna uongozi wa goli 2-0. Lakini wanasema it's not over until it's over. Makosa ambayo alifanya golikipa Musa Pimpin Kamara alikwenda kwa gharimu. Goli la kwanza alikuwa ni nadhani kama sijakosea Ernest ambaye yuko Singida sasa hivi, basi ni Abdalla, kwa sababu ndio wachezaji waliokuwa wafunga magoli. Ukiangalia magoli yote waliofungwa ni mistake ambazo kipa alizifanya, japokuwa kuna goli moja alifunga Abdalla, nadhani alipiga kabla hujamlaumu golikipa pia unamsifia mpigaji, alipiga kwenye engo ya mbali ambayo hata nili angesema afate basi lazima angeagana na nyonga. Kwa hiyo unasifu katika eneo hilo. Sasa ni mechi ambayo kesho kutwa mwalimu wa Simba lazima aingie na mpango kazi wa kupata matokeo mapema, na akiweza kupata matokeo mapema inaweza kumsaidia yeye kupunguza ile pressure ambayo mfanyaje amekuwa nayo. Kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam, Simba ameconcede goal dakika ya kwanza tu ya mchezo. Tayari ukisharuhusu goli unacheza na timu kubwa, kuna hali fulani inapungua ndani ya nini, ndani ya timu. Maana yake unakuwa una kazi u equalize then utaanza kutafuta bao la ushindi. Kwa tabia za timu kubwa inawezekana, lakini kwa tabia za timu za kawaida hizi kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu uwezo wa wachezaji wa pande zote mbili inakuwa ni tofauti. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao nadhani wa kuchungwa zaidi kwa Simba leo ni Ateba, anaweza asifunge lakini akana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ukiangalia kwenye game zao za hivi karibuni pia ambazo wanacheza, nadhani silaha kubwa ya ushindi ya Simba binafsi yangu naitazama kwa Shomari Salum Kapombe, ambaye ukiangalia kwenye mechi nyingi magoli ambayo amefunga hivi karibuni Simba, asilimia kubwa magoli Shomari Kapombe amehusika. Rejea kwenye mechi na Namungo, anashinda goli 3 nadhani. Shomari Kapombe alihusika kwenye mipira yote ile mitatu ya penalti. Rejea kwenye mechi ya ilikuwa na Singida nadhani, kuna combination nzuri sana kati ya Kapombe na Leonel Ateba, au magoli aliyofunga Ateba. Angalia magoli mengi unakuta lazima kutoka kuna combination nzuri sana kati ya Kapombe na nani na Leonel Ateba. Nilifanya uchunguzi wangu mwenyewe binafsi, kama sio kupiga 1-2 au kutoa pasi ya mwisho, unaona kabisa wamekuwa ni watu ambao wana combination nzuri sana. Kwa hiyo binafsi yangu nategemea kuwa ni mechi ngumu na nzuri, lakini bado nadhani hakuna timu ambayo inaweza kujihakikishia kwamba wanaweza kupata matokeo kutokana na nature ya timu zote mbili kwa namna ambavyo zimekuwa zinacheza kwa msimu huu.